Mtazamaji, unaendelea kutegea runinga ya KBC, hii ikiwa ni Kudzacha. Mtazamaji, naungana naye mbunge wa Gatundu Kaskazini kama nilivyokuwa nimekudokezea. Kumbuka siasa zimeshika kasi sasa, kila mtu anavutia upande wake kusema kwamba kuna wale wanataka kurudi, kuna wale wanatoka mamlakani, lakini bado kuna wale wanataka kujiunga pia. Kwa hivyo sasa tunaye Ann Wanjiku ambaye ni mbunge wa mara ya kwanza Gatundu Kaskazini. Na sasa anatueleza kwamba anataka kuwania round 2, si ndio? Round 1 haitoshi, mchovya asali.
Hii ni season 2 sasa.
Season 2 sasa.
Yeah.
Unasema mchovya asali achovi mara moja.
Yes. Mm.
Akionja hivi akisikia ntamu yasema hebu niruhusu tena nichovye tena, si ndio? Mtazamaji, tunazungumzia siasa za Mlima Kenya. Vile vile pia atakuwa anatueleza ameweza kuwafikia yale aliyokuwa ameyapanga alipokuwa anachukua hatamu yake ya kwanza. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Kamche.
Kwa kifupi tu, unaweza kujirate vipi pale? Unaweza katika tukianza 1 kuwa chini zaidi hadi 10 ikiwa juu zaidi. Wewe kama mbunge utenda kazi wako.
Naweza sema nitajipatia 7 kwa sababu bado tuko na nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu nafikiri term yetu inaisha August. Angalau ikifikia Mei hapo ndio tutakuwa tunaanza campaign kabisa, lakini bado sisi tuendelea, tuwazidi kufanya kazi.
Kampeni.
Yes. Kwa hivyo naweza sema kazi nimejaribu, hata kama nimekuwa na changamoto mingi sana, nimekuwa kwa court ama na petitions. Nimekuwa na petition ya kwanza ile ilikuwa ya elections zenye zilikuwa, nikarudishwa tena, na sijui kama wewe ushasikia mbunge ambaye amepewa nullification mara mbili. Mimi hayo ndio nimepitia, lakini namshukuru Mungu kwa sababu bado ameniwezesha ili niweze kufanya kazi.
Huwa wanasema kama riziki ni yako ni yako.
Ni kweli.
Hata pakaja pingamizi kiasi gani wa riziki kama ni yako ni yako.
Ni hivyo hivyo.
Aha. Pengine utueleze kwa hivyo kivyako wewe unaona umeweza kutimiza malengo ambayo ulikuwa umewapatia ama zile sera ambazo ulikuwa umeziweka hadharani kwa wakazi wa Gatundu Kaskazini?
Sababu nasema nitajipatia 7 kwa sababu vile tu nimekuambia, nimekuwa ukiwa na mawazo kila siku, you've not settled, eh? Kwa sababu kila saa mara unaambiwa unarudishwa kotini, so lazima uweze kugawa hiyo nafasi yako ya kuwa kotini na kuwa unafanya kazi.
Kotini na kwenda kufanya kazi.
Lakini siwezi peana ile tunasema ni excuse kwa sababu ati nimekuwa kotini sijaweza kufanya kazi. Na fikiria Kamche, wewe umekuja Gatundu North sana sana kwa mambo ya elimu, kwa sababu ukiangalia kwa katiba yetu tulisema kuna functions ambazo ziko devolved, zingine ziko kwa county government na kuna zile mbunge, kama nikiwa mbunge na takikana nifanye, na hayo nimejaribu kabisa kutimiza. Na sana sana wakati nilipoingia, nilipochaguliwa, nilipata kuwa mashule yetu sana sana ya msingi ilikuwa katika hali mbaya sana, na nikaona kama maneno ya masomo ni hiyo jukumu yangu, lazima ningehakikisha kuwa nimeinua hali ya masomo, nihakikishe kuwa ile environment watoto wetu wanasomea itakuwa ni environment ambayo ni mzuri.
Iko chini, ni jukumu lako.
Na nashukuru sana kwa sababu tukiangalia nimeweza kutimiza karibu 90 projects za kuhakikisha tunafanya renovations. Sijui hiyo tunasema nini huku kwingine, utanisaidia Kiswahili kidogo, sina huo uzoefu sana. Tumefanya renovations na ni ile tunasema in extension, I mean extensive renovations. Tunatoa kama ni the roof ama mabati, tunaweka roof mpya, tunatengeneza ni kama ni kuta, tunatengeneza flooring. Sasa unapata shule zetu za msingi ukikikuja saa hii utaona ni kama academies.
Niliona.
Na watoto wanafurahia sana sana.
Nilikuja
Na hiyo hata ukiongea na walimu na wazazi, hata wao wanasema kwa kweli inapea watoto motisha ya kuwa katika shule.
wa kuingia darasani na kwenda shule.
Ndio hiyo.
Nilikuja nikaona kazi nzuri sana ile ulikuwa umefanya.
Yes.
Sasa kufikia sasa unataka kuwania muhula wa pili.
Naweza taka sana ama niko na hiyo msukumo.
Ya kuania, na naomba Mungu anipatie hiyo nguvu, na kwa sababu siasa sana sana kwa wanawake sio rahisi, ni ngumu sana. Na nataka kusema kuwa nikisikiza watu wenye wako kwa ground, wale wanasema ground inasema nini, hata wao wanataka sana niendelee na kazi. Wanasema ni mama tano tena, tuendelee na kazi. Na vile nasema ni kuwa tulianzisha kazi ya shule za msingi ama primary schools. Bado tuko na shule mingi za secondary schools bado zinataka kutengenezwa na kufanyiwa
Ukarabati.
upya, na naona hiyo kazi ni muhimu tuendeleze. Na bali na hayo ya masomo, bado tuko na shida sana ya mambo ya stima. Utapata kuwa wakati nilipoingia nilipata tulikuwa na miradi kama 89 ama hiyo ni unasema
89.
I mean whatever 39 89 ambayo tulihitaji kuwa tunashughulikia.
89,
Na kwa wakati huu nafurahia sana kwa sababu kama tumefanya almost 50 projects, kwa hivyo saa hiyo ni kazi ingine muhimu sana.
Imebaki hiyo yenye.
Unaweza sema sisi tuko Kiambu, tunaweza, watu wengine wanafikiria sisi tuko na kila kitu, lakini bado kuna kazi mingi ya kufanya. Ukiangalia ni hali ya barabara zetu bado ni mbaya sana sana. Nashukuru sana kwa sababu tumeweza kwa ushirikiano wangu na rais wetu na kushirikiana na serikali, nimeweza kufanya ile tunaita lobbying, kuhakikisha kuwa hata sisi kwa ile cake ya national project tunapata barabara zenye zinatengenezwa za rami, zile permanent, ili wakulima wetu waweze Ndio hiyo.
Kuwa na nafasi nzuri. Umezungumzia swala zuri ukisema kwamba wewe ni mwanamke na kwamba kuna changamoto kule ground katika kutafuta nafasi za siasa. Wewe kama mwanamke mwenye uko kwenye siasa na umeingia kwa muhula wa kwanza, tueleze tu kwa kifupi ni changamoto zipi, zungumza on behalf of wanawake, ambazo mnaziona katika kujaribu kuwania hizo nafasi?
Changamoto ni mingi kwa sababu huwa naelezea wale wanawake ambao and especially the young women wanataka kuingia kwa siasa. Ya kwanza ni matusi. Unapata kuwa lazima ukue uko ready kupokea hiyo matusi na si ile matusi tu, ni ile kali kali kali.
Kupokea hayo matusi na ujue utayasukuma huko yapite.
Utaitwa malaya, utaitwa nini, kwa sababu bado ukiangalia katika society yetu hatujakubali kuwa mwanamke anaweza kuwa kwa siasa.
Mwanamke.
They say the woman's place is the kitchen. So lakini nashukuru kwa sababu hata wakati nilikuwa najaribu kutafuta kura, kuna wale walikuwa wanasema hatuwezi kuchagua mwanamke. In fact, katika my constituency mimi ndio mwanamke wa kwanza kuwania kiti, sio tu ya ubunge, lakini hata kiti ya MCA ama councillor hakuja kuwa na jambo kama hilo. Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana.
Hivyo ni historia hiyo umeandikisha.
Ni historia kuelezea ni kweli mwanamke anaweza, na nikawaambia waniangalie, sio kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini kwa ile kazi na ile maono ambayo niko nayo. Na nashukuru kwa sababu hata ukiangalia katika kaunti mzima ya Kiambu bado mimi kwa all the tuko na constituency 12, mimi peke yake ndiye nilichaguliwa kwa mbunge mwanamke.
Hao wengine wote ni wanaume.
Exactly. Kwa hivyo ni ngumu, lakini vile naweza ambia wale wanataka kuwania, nafasi zipo na ni muhimu hata sisi tujitokeze. Na nashukuru kwa sababu hata serikali yetu imekuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tunaangalia wanawake kwa viti tofauti, si lazima ikuwe ni kwa siasa, hata kama ni kwa ministry ama cabinet, kwa management ya nini unaziita nini, positions tofauti tofauti. Na ni vizuri hata ukujaribu, kwa sababu ukijaribu haujui kesho unaweza, hata kama utashinda kesho utabahatika na utajionyesha kuwa uko na huo uwezo na unaweza pata, ikiwa ni nomination, ikiwa ni appointment.
Kesho utabahatika na nafasi nyingine.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Jambo la pili ama ya tatu naweza sema huwa na advice nasema usifanye siasa kama mwanamume. Kwa kimombo tunasema don't be masculine, be feminine. Hiyo sasa tulisema utanisaidia kidogo hapa.
Hamna shida, mwananchi anaelewa. Kumbuka ukienda ground
Anaelewa. Ndio hiyo. So na mimi huwa nasema usitake kuingia kwa ile siasa chafu kama mwanamke, kwa sababu lazima wewe ukuwe mwanamke na unajua mwanamke kuna mipaka yake.
ana mipaka yake,
Kwa hivyo ukianza kuwa na competition ile kama wanaume tena kwa matusi, mnatusiana, mnafanya nini, sasa hapo ndio tena unapotea njia.
Unapotea njia.
Lakini kama utasimama wewe na ajenda yako, unakuwa a woman of substance, unajieleza, na hivyo ndivyo nimekuwa nikisema, nikifanya, na huwa naambia watu mi nasemanga it's possible kufanya siasa clean, clean politics, bila matusi, bila fujo, ndio hiyo.
Bila matusi. Eka uza sera, eka matusi kando. Aya, wacha nikuulize kuhusu sasa siasa za Mlima Kenya.
Yes.
Juzi juzi ama niseme ni Disemba, kulikuwa na tetesi kwamba ulikuwa unaruka upande wa pili wa United Democratic Alliance.
Hiyo ndio tunaita fake news, propaganda. Sijui hiyo maneno ilikuwa imetoka wapi, kwa sababu I think wale wananijua mimi ni yule mwanasiasa ama mama ambaye very consistent, na kama nimeamua hii ndio njia, mimi niko kwa hiyo njia. Kwa hivyo ni pengine niseme kwa niaba ya wasikizaji wetu, niwaelezee mimi bado niko kwa chama cha Jubilee, na mimi ni huwa na muunga mkono sana hii mambo tunaitwa handshake, kwa sababu najua umuhimu yake, kuwa imeleta utulivu kwa nchi yetu, na ndio uliona hata wakati tulikuwa huko kwa bunge tukijadili maneno ya Political Party yes, Amendment Bill, mimi nilikuwa kwa huyo mstari wa mbele kuunga mkono.
Political Parties Bill, Amendment Bill.
Kwa hivyo hiyo naweza sema ni pengine ni wale my political enemies ama pengine wale wanachama wa UDA pengine walikuwa tu pengine na nia wanataka nivuke, lakini sivuki mimi. Mimi niko imara kabisa.
Wewe uko imara. Kuna wale ambao tumeona kutoka manake Mlima Kenya saizi tunaweza sema ni kama hot cake, mnapiganiwa mbele nyuma, upande katikati, kila mtu anataka kura zenu.
Yes.
Lakini kuna wale wabunge ambao pia tunaona ama wale viongozi ambao tunaona wanasema kwamba ground inasema kwamba niende huku, ground pengine inaweza kuwa inasema kwamba ni UDA, ama ground inasema ni wewe. Haujapata hizo calls za kusema kwamba ground inasema
Za kusema iko hiyo maneno iko, lakini unajua ni ground inasema, lakini alisema hivi lini na ni nani aliwaelezea hivyo? Kwa maoni yangu na vile nimekuwa nikielezea wafuasi yangu ni kuwa mimi ni kiongozi, na ukiwa kiongozi ama leader ni vizuri kusikiza, lakini tena uko na hiyo responsibility ya kupeana njia ama ile unaona ile njia mwafaka yenye watu yako wanatakikana kufuata. Siwezi kuwa tu watu wakisema ground inasema hivi, na nimekuwa nakiuliza kama ground inasema hivi leo na kesho tena ikichange, tutarudi tutaruka tuseme vile wanasema. Kwa hivyo kama wewe uko na ile tunasema your conscience is clear, then ni wewe upeane mwelekeo ili watu wako wakufuate, na hivyo ndivyo nimekuwa nikifanya. Na ukiangalia, kwa sababu tukiangalia hii Jumamosi tulikuwa pale Thika na Azimio la Umoja, na ilikuwa ya kufana sana sana, na hata sasa wameanza kubadilika na kusema sasa ni kama ground tena inaongea tofauti, na wanasema na kweli mheshimiwa, wewe ulikuwa umeona mbele, kwa sababu ukiangalia kwa sababu mimi huwa na support maneno ya Azimio ni kwa sababu kuna haja ya kuwa na amani katika hii nchi yetu, ushirikiano ya viongozi na chama mbalimbali ambao wako na maono tofauti, I mean, maono yenyewe inakaribiana ili tuweze kusongesha nchi yetu mbele. Na ukiangalia vile mi naona ni kuwa tukifika 2020 hii mwaka,
huu mwaka August,
ile serikali itakuja, mimi sina shaka Itakuwa serikali ya coalition, ile ya muungano, muungano wa vyama, na ndio sababu tunajaribu kuleta hii amendments ili tuhakikishe kuwa coalitions zitakuwa za kudumu na zitakuwa na maono na kushikiriana ili tuhakikishe tunasonga mbele kama Wakenya, kwa sababu kila mtu anataka kukua pale juu, pale juu, lakini nafasi ya kukua rais ni chache kidogo sana, ni moja tu.
Muungano ya vyama tofauti tofauti na maono na lengo moja. Na Mlima Kenya kuna vyama vingi vidogo vidogo viko.
Ziko, lakini wajua hiyo iko hata kwa katiba yetu. Tumepewa nafasi ya kuwa na multi-party democracy. Hata ukiangalia wakati wa tulileta hii serikali yetu ya Jubilee, kulikuwa na TNA, kulikuwa na URP, kulikuwa na chama ingine zilikuweko.
URP,
Ni vile tu kulikuwa pengine walikuwa wakubwa wetu walifikiria pengine wakuje pamoja ndio tena watengeneze hiyo Jubilee, lakini sio kusema hiyo tuwezi change.
Wakuje pamoja, wasonge mbele pamoja.
Kuna nafasi ya kuchange, na nikiangalia mimi naona Mount Kenya hata vile wananchi wanasema hawatachagua chama sana sana, watachagua kazi na wale watu wako na maono, na hapo ndio tunataka, kwa sababu hiyo italeta competition na kuhakikisha kuwa tutapata vile wale viongozi wataweza kusongesha nchi yetu mbele.
Nchi yetu mbele.
Yes.
Wewe umewania na Jubilee muhula wa kwanza, muhula wa pili unasalia Jubilee ama unangoja uone kutakuwa vipi?
Yes. Hapo hapo nipo Jubilee, hapo si baduki.
Maana kama nilivyokuambia kuna vyama vingi Mount Kenya vimeundwa na ni watu wanataka watu kama nyinyi pia kule nyumbani mvisukume ndo wapate huku nje pia.
Sasa Kamche, nauliza Jubilee, ukiniuliza imejaribu kufanya kazi, nasema imejaribu kwa sababu hawezi kuwa umefanya kazi 100%. Lakini kwa rating naweza sema sana sana ile maono rais yetu amekuwa nayo, tena naweza mpatia 70%. Na kama because I believe in the agenda of Jubilee, kwa nini tena nianze kuruka kutafuta tafuta viti?
Kuruka ruka na ground ikichange.
Iende wapi sasa? Sioni ikichange. Kama ni kuchange, wajua watu walikuwa wameharibiwa kichwa kwa sababu kuna watu walianza kampeni zao mapema sana, lakini hata sisi tunaenda hiyo ground na tutaongea na wananchi wetu, tutawaambia ile kazi hata wao wanaona hii sio story, ni kazi imefanywa na wataelezewa kwa sababu gani tunaona Azimio ndio njia mzuri tufuate. Kwa hivyo ground inabadilika, lakini inabadilika kwa upande ya Azimio, inaelekea kwa upande ya Azimio
Kwa hivyo wewe kama ni mwaniaji, eka sera zako sawa tu.
kabisa. Na kama ulikuwa umepewa kazi, lazima uende sasa. Ukienda na manifesto, si kuambia watu nitafanya. Umekuwa na kiti, umekuwa kwa uongozi, hakuna kitu. Lazima kwanza uelezee wananchi wewe ni kazi gani umefanya.
Umefanya, na ukiwania mara ya pili kama vile unavyowania mara ya pili
Kama kuna pengine jambo ambayo haujaweza kutimiza, si utawaelezea tu. Lakini kama ni story kutoka kwa mwanzo mpaka mwisho na kuponda mali ya umma, sasa hapo naona kuna shida.
Voter registration vipi? Mumeandaa watu vipi? Wana kwa kifupi tu.
Inaendelea inaendelea, lakini nisema sana sana and especially our youth ndio wako na hiyo shida. Tunajua kumekuwa na changamoto mingi sana kwa sababu ya corona na nchi na kukua, serikali yetu imekuwa na mipangilio mingi ya kuhakikisha kuwa tuko na infrastructure kama zile unaona hatu hapa karibu. Na pengine inafanya uchumi kuwe ngumu kidogo kidogo kimfuko kwa mwananchi, lakini kwa vile naamini ni kuwa hiyo maendeleo kwa siku ya usoni itatusaidia ili tuweze kujiendeleza, kuleta investments na kuleta ajira kwa wananchi.
Kwa mwananchi. Tukimaliza neno lako la mwisho, tukimaliza neno lako la mwisho.
Kwa hivyo nataka yes. Vile naweza sema ni kuwa nchi ni, I mean, Kenya ni nchi mzuri. Tuweke amani. Uchaguzi inakuja, lakini itakuja na ishe, lakini lazima tu sisi wenyewe kama wana Kenya tuweke ama tuhakikishe tuko na amani na ili tuendeleze hii nchi yetu. Yes.
Shukran sana mheshimiwa, muda umekuwa mchache.
Na wananchi wangu wa Gatundu North tunasema tu pale pale, wanasema ni mama tano tena. Nawashukuru sana.
Wanawake wameamua kuyavulia nguo maji na watayaoga. Shukrani sana mheshimiwa, imekuwa wakati mfupi, lakini unajua siasa tukianza kuzizungumzia saa hizi haziwezi isha. Wanasema ng'ombe zitakwenda malishoni na zirudi na bado hamjamaliza kuzungumzia siasa, lakini tunakutakia kila laheri katika kuwania kwa nafasi hiyo kwa muhula wa pili. Mtazamaji, hii ni Kudzacha, hapo ndipo ninapo basi vunja baraza la Kudzacha kipindi kizima. Kwa niaba ya wenzangu wote, Kazo Mongela, Rashid Mwamkondo, Mama Maliwaza na Hadija Raj kutoka kaunti 001, na tia kikomo papo. Tufanye vivi hivi atakaporejea tena Maulana Ijumaa ijayo. Kwa heri inshallah.